Mabadiliko ya kiuchumi yanayoendelea kufanyika nchini yamekuwa na athari kwa baadhi ya mabenki ambayo yamekiri kutikisika kufuatia baadhi ya wafanyabiashara kushindwa kurejesha mikopo. Miongoni mwa taasisi hizo ni benki ya ABC ambayo imeweka mkakati maalum wa kuwafuatilia wateja wake waliokopa na kushindwa kutimiza masharti ya mikopo waliochukua kwa wakati. Mkuu wa kitengo cha wateja binafsi wa benki hiyo, Joyce Malai, ameeleza dhamira hiyo wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa huduma mpya za uwakala wa benki kwa kushirikiana na kampuni ya Maxcom Africa.
Tumeona kwa upande wa wafanyabiashara, especially wafanyabiashara ambao ni transporters, mizigo imekuwa ikiendi na nini, kwa hiyo kunawezekana kabisa imefanyika kwamba sasa hivi wanashindwa kulipa mikopo katika mabenki. Lakini kama benki tuna jitihada za kuongea na wateja wetu ambao wana matatizo na kuhakikisha kwamba tumeyatatua.
Tumezindua au tunazindua huduma yetu mpya ambayo ni huduma ya uwakala wa benki. Na kimsingi huduma hii ni kwamba tunasogeza huduma za kibenki karibu kabisa na wateja wetu waliko, na vile vile tuna target kuweza kuwapata wateja wengine wapya ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanakosa huduma za kibenki. Kupitia uwakala wa benki sasa tunao uwezo wa kuweza kuwapata wateja wengine wapya, lakini vile vile kuwahudumia wateja wetu ambao tuko nao kwa urahisi.
Kwenye mtandao mkubwa wa mawakala Tanzania ambao tunakaribia 16,000 na tuna process miamala zaidi ya 700,000 kwa siku. Miamala mbalimbali kwa huduma kwa public, kwa maana ya huduma kama umeme, ulipaji wa maji na kadhalika. Kwa ushirikiano wetu na benki ABC utarahisisha kutoa hizi huduma kwa wananchi kokote kule walipo.